Ninampenda, hajawahi kunicheat na hata kuja kunicheat. Yeah, I trust my man sana.
Na watu wengine wakawa wanajiuliza Fahyma anajiamini nini kumwamini RAYVANNY ambaye anasafiri sana.
Amna, sio kwamba najiamini. Ninapendwa, alafu nampenda pia, alafu ninamuelewa, ninamjua vizuri. Nimekaa naye almost miaka 5 sasa hivi. Kwa tunajuana. Kwa namjua ni mwanaume wa aina gani. Unajua mwanamke anapoishi na mwanaume lazima ajue mwanaume wake ni mwanaume wa aina gani. Then ndo unajiamini. Mjinga hujiombea mabaya, mwelevu hujiombea mema. Siwezi nikasema mimi mwanaume wangu ananichiti sijui ni. That's why nasema ninampenda, hajawahi kunichiti na hata kuja kunicheat. Yeah.
Mambo yamezidi kupamba moto. Fahyma mzazi mwenzie na RAYVANNY amejitokeza na kuandika mambo mazito sana ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana yeye pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni RAYVANNY katika sakata hili la PAULA, kwa sababu ni muda mrefu sana alikuwa amekaa kimya toka zilipovuja zile video za PAULA na RAYVANNY kwa mara ya kwanza. Hatukuwahi kumuona Fahyma amezungumza kitu. Hata watu ambapo walikuwa wakimtafuta ni mtu ambaye alikuwa anajiweka bize na mambo yake. Sasa kwa mara ya kwanza Fahyma ameandika kitu ambacho mpaka huruma watu wengine wamekuwa wakimuonea kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao. Fahyma ametangaza rasmi kuachana na RAYVANNY kupitia Insta story yake, ameandika hivyo, lakini pia amesema RAYVANNY amekuwa akidhalilisha familia yake, anamdhalilisha yeye pamoja na mtoto kutokana na machafu ambayo RAYVANNY amekuwa akiyafanya. Na Fahyma ameenda mbali zaidi akampiga kijembe PAULA kwa kumwambia kwamba nikwambie tu, usidhani umepata, kumbe umepatikana, na nikufahamishe malipo ni hapa hapa duniani. Uliona raha ukadate na mwanaume wangu mkajirekodi, lakini mwisho wa siku mkahisi kama mnanikomoa. Sasa hivi amekurudia, unafikishwa polisi, unaenda kulala Central kwa sababu ya Harmonize. Ni mapenzi yale yale, halafu ulikuwa unajiona mrembo, kumbe huna lolote. Na wewe RAYVANNY uliyehisi unanikomoa, kumbe mnashare mwanamke na Harmonize. Ha? Mbona mambo ya aibu? Fahyma ameandika haya kwa hasira kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba siku ya jana baada ya PAULA na mama yake Kajala kutua nchini Tanzania walikuwa na RAYVANNY, kwa sababu kilichoonyesha walikuwa pamoja kupitia Snapchat ya PAULA. Kuna picha ambayo alishare nguo ya mwanaume ambaye alikuwa naye ni nguo ambayo ameiposti RAYVANNY akiwa amevaa. Kuna sweta fulani hivi RAYVANNY ameliposti kupitia Instagram page yake, ukienda utaona, na ndio nguo ambayo aliposti PAULA na kuandika kwamba we love, we fight and love again, kwamba wanapendana, watapambania penzi lao na watazidi kupendana tena na tena. So watu ambao wamekuwa kama wakiwachukia wakihisi wataachana ni ngumu. Kwa hiyo dhahiri ni kwamba Kajala amempa RAYVANNY mtoto wake, kwa sababu alichokishare PAULA ndicho watu kimewashangaza, kwa sababu ni sweta ambalo amepiga nalo picha RAYVANNY na huku PAULA alionekana akiwa na mbusu yule mtu amemwegemea. Sasa ndipo hasira zikampanda Fahyma na kwenda kuandika haya ambayo nakwenda kukusomea. Kupitia Insta story yake alianza kwa kuandika kwamba usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini inatosha sasa. Siwezi tena kufanywa mjinga. Nasema tena, njia ya muongo ni fupi. Mtakaposikia ukweli kutoka kwangu, kila mtu atawachukia wanaume. Nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa, ila inatosha, sihitaji kudanganywa tena. Baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena. Nimekubali kutukanwa, kubeba maumivu yote nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe najidanganya mwenyewe. Imetosha sasa, siwezi tena endelea na huu mchezo ambao hauna mwisho, sitaki. Na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie tu kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Malipo ni hapa hapa duniani. Naomba niseme kwamba hii familia umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha. Kwa kukurahisishia, sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya. Mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu, kaa mbali mita 100 zana hao na niliuzako. Kuna neno fulani Fahyma liliandika kali. Akaendelea kuandika kwamba unashindwa kulinda familia yako na mabaya, ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye jamii. Unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule anaposoma, atawaangaliaje watoto wenzie wenye familia zinazojiheshimu Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu na fedheha kwenye nyumba yako. Endelea kuwa huru, maana huu ujinga mimi sitaki tena. Fahyma aliishia hapo, na moja kati ya sentensi zake ambazo zimechekesha watu wengi ni hapa aliposema kwamba unasahau una mtoto ambaye anasoma kule shule, atawaangaliaje watoto wenzie? Watu wakahoji, je, huyu mtoto Fahyma anafanya nini kwenye mitandao? Anajua mambo ambayo baba yake amekuwa akiyafanya, na vipi hao watoto ambao amekuwa akisoma nao wanafahamu nini ambacho kinaendelea katika mitandao? Hapo watu wakaanza kucheka na kusema kwamba Fahyma bwana, umetufurahisha. Lakini alichokiandika Fahyma kinazidi kumtafuna taratibu. Ni maumivu ambayo amedhihirisha kwamba amekuwa nayo ndani ya muda mrefu, kwa sababu anasema kwamba ni muda mrefu nimevumilia huu ujinga, tena naita ujinga, nikihisi kwamba ninayemvumilia ni mtu muhimu na sahihi kwangu, kumbe naendelea kupoteza muda. Umekuwa mstari wa mbele kuidhalilisha familia yako. Sasa naomba ujitenge, jiweke mbali na familia yangu, mimi na mtoto wangu. Kaa mita 100 na sisi. Fahyma anamwambia Rayvanny akae mita 100 pamoja na familia yake. Anasema unatuona sisi hatufai, uko bize na watu wengine ambao hawana maana. Sasa nikufahamishe tu kwamba kazae na hao mananiliu wako. Kuna maneno fulani makali ambayo aliandika kwamba Rayvanny akazae na PAULA, lakini kuna neno ambalo alilitumia da ni zito kiukweli. Lakini ameumizwa sana na yale ambayo Rayvanny ambayo ameendelea kuyafanya, na nadhani labda katika video alidanganywa au ilikuwaje, kwa sababu anasema amedanganywa sana, ila hili la leo limemkwaza. Kitendo cha PAULA kushare picha ambayo imemuonyesha mwanaume ambaye amemwegemea na akaja kutazama nguo aliyovaa ni nguo ya mume wake, na Rayvanny akaiposti siku hiyo hiyo ya jana nguo ambayo PAULA alikuwa nayo kule. Kwa hiyo kile kitendo kimemuumiza na kuamua kufunguka mazito. Anasema kwamba naomba niseme kwamba hii familia umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha. Ameamua kumwachia PAULA mwanaume, yeye ameamua kujiweka kando. PAULA mtoto mdogo ambaye bado mama yake anatufahamisha ni mwanafunzi, amefikia hatua ya kuachiwa wanaume. Yaani mwanamke anamzila mwanaume wake na kumwachia PAULA kwamba dili naye wewe, mimi simtaki. I say PAULA ni PAULA kweli. Watu wanajiuliza PAULA ni nani? Mbona anazidi kushika akili za watu? Mtoto mdogo ambaye amekuwa akiweza kuwashughulisha wanaume watu wazima na ndevu zao kwenye mitandao. Kiukweli PAULA, big shout out kwako. Lakini pia Fahyma akasema kwamba na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Malipo ni hapa hapa duniani. Ameamua kumpiga kijembe pia PAULA na kumfahamisha kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Asijione mjanja sana akahisi amempata Rayvanny, lakini kumbe mwisho wa siku hakuna alichopata. Ataambulia tu maumivu, na anasema atafanywa mjinga mpaka kufa kwake, na siku zote malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo naona kama Fahyma anahisi hichi ambacho kimempata PAULA kukamatwa, kupelekwa polisi, ni malipo ya yale ambayo amekuwa akimfanyia, kumtesa, anakuwa na date na mume wake, wanajipostisha kwenye mitandao, anajiona amefika, yeye na mtoto anakuwa anashindwa kujaliwa ndani kisa PAULA. Kwa hiyo Fahyma amefunguka mambo mazito sana. Ameandika mambo mengi sana kupitia Instagram page yake. Tuko na Simba tukufahamishe, kwani ni mara ya kwanza toka sakata la Rayvanny pamoja na PAULA lilipotokea ile Februari 14 mwaka 2021. Takriban ni kama miezi miwili ilikuwa imepita. Hatimaye Fahyma amejitokeza na kuzungumza mambo mazito, lakini kubwa zaidi ameamua kujitenga na kujiweka mbali na Rayvanny. Kama ambavyo unafahamu ni wapenzi wa muda mrefu, na si wapenzi tu, ni wazazi, wana mtoto wao ambaye anaitwa Jaden, mtoto ambaye sasa hivi ni mkubwa tu. Tupe maoni yako katika hili. Kwa upande wako unachukuliaje ujumbe ambao ameuandika Fahyma? Una lolote la kusema? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Kwaheri.